Nikienda nyumbani jioni kuangalia TV, mimi naona Malala anasema sisi kama Waluhya, na mimi najiuliza, Oparanya sio Mluhya, Sifuna sio Mluhya, Osotsi sio Mluhya, Hamisi sio Mluhya, ninyi sio Waluhya. Hii watu Waluhya ambaye mimi sio Mluhya nimesema, lakini hii ambaye Malala anaongea juu yake sijui wako area gani. Anajifanya kama ya hawa ndio Waluhya peke yake. Waluhya ni watu ya ODM na hawa ndio wakiongozwa na Governor Oparanya, hawa ndio Waluhya kamili. Wachana na hii Luhya fake, Luhya bandia. Mimi sijui ni Omondi ama ni Onyango. Mimi nimesema ni Luhya bandi Luhya fake. Musalia jana alisema ati yeye ni mtu ya Baringo. Si mlisikia? Si mlisikia yeye mwenyewe amesema yeye ni mtu ya Baringo. Jambo la pili ni ya kwamba nimesikia Musalia na Wetangula wakisema, oh, tunataka kumaliza hapa siasa ya politics of deceit, siasa ya kudanganyana, sijui nini. Mimi nataka ambia hawa tuwe siasa ya blackmail, siasa ya kublackmail watu kila uchaguzi unapeana conditions ya blackmail ambaye haifai, itakuja kuisha kwa hii uchaguzi ambaye inakuja. Ya mwisho nataka kushu political parties bill. Sasa safari imeanza. Sasa kila team wavae jazi yao, watu wakutane kwa kiwanja. Safari si bill imeshasainiwa. Sasa wale wanajikokota kokota, wale wamekula pesa ya dams, wale wamekula pesa ya Tokyo, wale wamekula pesa ya cemetery, ng'ambo hiyo. Wale wako na historia ya Kenya ya kusaidia na kutetea Wakenya, kutetea demokrasia, kutetea katiba mpya, kutetea devolution, kutetea human right, kutetea wanyonge, ng'ambo hii. Watu wakutane kwa kiwa. That is the division that we have in Kenya today. Coalition ya wezi na coalition ya wananchi ya Kenya. Hiyo ndio timu mbili watakuja kucheza. Mumeelewa hiyo? Sasa hiyo, unajua Waislamu wanasema ukienda kwa Mungu barabara ni mbili, ya kwenda Jahannam na kwenda kwa paradise. Chaguo ni lako. Unaona tu wale Jahannam ambayo wamekula mali ya wananchi, si unaona tu sura yao. Unaweza ungana na hao kweli? Unaweza kuungana na hawa wakina Gachagua, wakina Aisha Jumwa na baba yao Chief High Priest of Corruption Didmus Barasa, ambaye anasema yeye ni meja na alikuwa cook alikuwa anatengeneza ugali kwa jeshi. Tumechunguzwa kwa bunge. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa nataka kuchukua nafasi hii kualika deputy party leader wetu.